Mimi jina langu naitwa Selemani Bishagazi, ni mwanaharakati lakini ni msaidizi wa kisheria hapa mtaa kata ya Kipunguni. Kwa kweli hii swala ni la kusikitisha sana, hasa sisi kama wanajamii, kama wazazi, kama watu tunaoishi kwenye eneo hili, nafikiri ni sintofahamu, kwa sababu nafikiri mwandishi unajionea mwenyewe. Haya ni makaburi, watu walishazikwa hapa, sijui miaka mingapi iliyopita, si miezi mingapi iliyopita. Lakini kama ulivyoona hapo pembeni kuna kaburi ya mtoto limefukuliwa, na hatujui hizi maiti zimefukuliwa zimepeleka wapi, na hatujui lengo la wafukuaji walikuwa wanataka kufanya nini. Lakini hapo ukiangalia hapa pembeni tu kuna kaburi kama unavyoliona hili, na hapa kaburi hapo unavyoona peupe peupe hapo ni mwili kabisa unataka kuchomoza kuja huku. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa itakuwa ni tafrani. Sasa kama hali ndio hii, na hii ni biashara, watu wanafanya biashara zao. Tunasikia waliofukua hapa ni watu ambao wanakodisha, wanalipisha haya makaburi. Ina maana mtu akija kuzika hapa analipa pesa ndo anazika ndugu yake. Cha kujiuliza, kama biashara hii inakuwa inaendelea kila siku, ina maana hatuna uhakika kwamba hata watu waliozikwa humu makaburi yaliyoko hapa kama miili ya watu ipo na walikuwa wanapeleka wapi. Sasa hivi kuna biashara ya viungo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na kiomba kama mwanajamii, lakini kama mtetezi wa haki za binadamu, kuna haja kufanyika uchunguzi wa kina. Hii swala vyombo vije vichunguze, na ikiwezekana waje wataalamu waangalie kwenye makaburi yapo. Lakini kwa tukio ambalo nimeona hapa sasa hivi ni kitu cha kujifunza. Nilikuwa naomba wanajamii, hasa makaburi haya ya jumuiya, ukizika ndugu yako, hebu kwenye msalaba hapo weka namba ya simu ya ndugu, kwa sababu sasa hivi tungekuwa tunajua ndugu hawa wenye makaburi hapa, tungeweza kusaidia hata kustiri hii mili. Lakini utafanyaje? Mwisho wa siku ndugu akaja kutiza hapo na akasema wewe ndio ulikuwa unachimba ndugu yangu. Kwa hiyo mimi ninachokisema, kwanza hili swala kama nimesikia like wao watu wameshakamatwa huko polisi. Polisi ifanye kazi yake ya uchunguzi kwa kina sana. Tunataka kujua hii mili kwanza iko wapi. Lakini tunataka kujua huyu baba wa mtoto mwanae aliyefukuliwa, je, yumo? Na kama yumo viungo vyake vimetimia? Kwa hiyo isiishie tu juu juu. Hichi kitu kifanyike uchunguzi, mwisho wa siku watu wanaofanya biashara ya makaburi, ikiwezekana iwepo sheria kali sana, na wawe na sijui kama watu wana kibali, wana leseni ya biashara wanayoifanya. Kwa sababu kwanza hii ni biashara kubwa. Makaburi yaliyojazana hapa, kila kaburi shilingi 300,000, 250,000. Kwanza wanachukua hela nyingi sana. Lakini mwisho wa siku wanadhalilisha ndugu zetu. Huu ni kudhalilisha utu wa mtu. Na nasikia watu wanakuja kabisa wamejiandaa na gloves, wana kila kitu wanakuja. Ina maana hii ni kazi inaendelea mara kwa mara, kila siku inaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokiomba sana sana, hii sio level hata ya serikali ya mtaa, sio level ya kata. Hii ni level kabisa ya vyombo vinavyohusika kabisa. Ikiwezekana wachunguzi kabisa wafike hapa, wachunguze haya makaburi na watu wachunguze kwa kina kwamba hii miili walioitoa hapo imepeleka wapi. Asante sana.